Ukiniona naongelelea kitu moja mara mingi, mkiniona naongelelea kitu moja mara mingi, lazima mujue kuna venye iko na kuna venye itakuwa. Sasa mimi nasema hivi, before I proceed, if you're watching this video for the first time but you have not got a chance for subscribing, kindly, with a quick reminder, please kindly just subscribe, like and share. Okay, mimi nasema hivi, I hope this video will find you in a good place where you can watch it, understand it, you comment it, you like it, you subscribe it. Tell me where were you watching from? Where are you watching from? I'm watching. Where are you watching from? Me, I'm in Coast Province, Pwani. Iko salama, kila kitu iko sawa. But let me now tell you something here ambayo mjui na itakuja kujulikana na itakuwa dangerous. Hapa kuna kizungumkuti. Hapa kuna nini? Kizungumkuti. This question I'm asking several times and no one is answering me. I wanted to ask Senior Dave that question, but he didn't pick up the call. Sijui kama nilimpigana na mambo ya jui maybe. Sasa mimi nasema hivi. Question ambayo niliuliza, huyu mama alikuwa anataka kuua bwana yake, aliacha huru ama alikuwa kwa cell? Kama aliacha huru, that mama ako na njia mingi ya kukidnap bwana yake. Manake aim yake hakuwa huyu mama, hakuwa huyu mama, ilikuwa bwanake. Sasa huyu mama alikuwa anakidnapiwa tu ila confuse huyu mzee akuwe na stress. Ni kama amejua wenye huyu mzee yako, amejua huyu mzee ako na pressure. Sasa nia yake alijua huyu mzee, huyu mama ndio huyu mzee amempenda. Sasa nikikidnap huyu mama, huyu mzee atakuwa na shida, atakuwa na mental problem, atapelekwe OC. Na hapo sasa OC ndio tutampata na hapo. Unanielewa? Kwanza, the first suspect ni huyu daktari, huyo accountant, secretary, soja. Wao wote walikuwa hapo wakati huyo mzee alikuwa ametoka. Lazima tuonyeshe CCTV. Huyo mzee kama alikuwa na vurugu, alikuwa na vurugu kaila gani? Vurugu gani? Mtu asikuje tu hapa please you another foolish you people ana foolish to you people hapo anasema sijui mzee alikuwa na vurugu. Hiyo hatutakubali. Manake mimi najua vizuri huyo mzee venye nilimwona juzi, ameona bibi yake, ameona tu mguu, mzee akafaint. Sasa inakuwaje huyu mzee anawacha bibi yake? Inakuwaje? Imekuwaje? Amewacha bibi yake OC. Na huyu mzee ndiye afaa alipe bill. Na anafaa alipe bill. Na kama mulifanya makosa, umewacha yule mwanamke nje. Mulisikia vizuri hata kwa video akisema vizuri, mimi nia yangu au kwa huyu mama alikuwa huyu mzee ni kule ile mali zake, nikuje nimtafute, tumpulize ile dawa afaint, ama tumuoe kabisa, tumuondoe kabisa, nikule hii mali na yule bibi mwingine. Mulisikia vizuri. Sasa hapa kama mukuweka huyu mama ndani, mutanielezea kwa nini hakuwekwa ndani. Manake wale na Solomon kama pia hakuwekwa ndani, mtaniambia kwa nini hakuwekwa ndani. Manake yule mama pia hakuna watu wa kwao, na watu wa kwao amejua kila kitu ambayo kinaendelea kwa hii boma. Let me tell you the reality. So yule mama nika Hey, tribe zingine, tribe, but sio wote. Sasa huyu daktari must provide that mzee. Hakuna haja tudanganyane. Huyu daktari must provide that mzee.
Awa nye maneno kukala nefuna kwa sababu ya uwe na mulumeo ela karakara ni kazina za kwako.
Huyu kashia must provide this mzee.
Yani kara manamba vivi wati magara kara vivi uwe na mulumeo.
Manake hata hiyo SOC kuna CCTV. We must see what happened.
Manamba magana matano kara kafuta magana 300 ni mwenye kara.
Na huyu soja pia must give us this mzee. Hakuna haja tudanganyane hapa. So mimi nasema hivi, Sina Dave,
Garome we
DCI Fred, musithubutu kuacha huyo daktari.
ndo nakwambira.
Musithubutu.
Nisikushukuru tafuta kwa matano la.
Musithubutu kuacha huyo daktari. Yeye ndiye anafaa andike statement imekuwaje.
Mana na waifuna 500 magana.
Manake hata hosi yenyewe lazima ikuwe na CCTV.
Tafuta kwa matano.
Mbona unataka kupea tena huyu mama shida? Sasa huyu mama anaenda, maisha yake bado itakuwa hatarini, anaenda kubaki na nani?
Wambogala matano kuna wambogala kana wari kuna pesa zigakuno.
Utampea security? Will you give this woman security?
Nyahano be mama
And that mama anafaa chukua hata break, watoke kwa hiyo boma, waende mahali atulie kabisa.
Aidana gakuno
Manake najua, unajua hakuna sio poa kufanya kazi bure. Fred, umesaidia Dave, umeacha kazi zako, umekasaidia Dave.
Nakwamba ukasakola haho taha.
Dave, umetumia mafuta yako, umetumia time yako kutafuta huyu mama hadi mkamleta hosi.
Ukasakola Kara sengenya.
Sasa sio vizuri mtoe hosi mpeleke nyumbani tena usikie amepotea.
Ako omino misewenere kani.
Itakuwa kazi mbaya sana. Maanake utasikia amepotea kama hata kuwa na security ya kutosha.
Msengenya makeni kiswani sakone.
Hakuna haja tudanganyane hapa. No. No.